Mkuu wa masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ameitaka serikali ya Tanzania kuchunguza na kuchukua hatua za uwajibikaji juu ya mauaji yaliyotokea katika wiki ya uchaguzi. Sasa kauli hii kutoka Umoja wa Mataifa ina maana gani hasa? Kwanza, kwa Umoja wa Mataifa kutoa tamko inamaanisha kilichotokea si kitu kidogo cha kuachwa ndani ya Tanzania tu, bali ni kitu kikubwa kilichoamsha macho na masikio ya jumuiya ya kimataifa. Lakini tamko hili pia linaweka muhuri katika malalamiko na masikitiko ya waathiriwa wa mauaji yaliyotokea, kwamba haikuwa bahati mbaya tu au hapakuwa namna nyingine ya kuzuia, na kwamba kilichotokea kilikuwa ni uvunjaji wa haki za msingi za watu na muhimu wahusika wakawajibishwa. Mbali na hiyo, kauli hii ya Umoja wa Mataifa inaweza sasa kutumika na jumuiya ya kimataifa kama rejea ya hatua zozote zinazotaka kuchukuliwa na nchi moja moja au jumuiya mbalimbali za kimataifa. Kwa mfano, nchi au jumuiya zilipotaka kuiadhibu Rwanda kwa madai ya kuvuruga amani Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wanatumia taarifa au ripoti za Umoja wa Mataifa. Zingine zilipotaka kuiadhibu Israel kwa dhuluma yake dhidi ya Wapalestina, wanatumia ripoti na taarifa za UN kwa msingi kwamba Umoja wa Mataifa unaaminika au kudhaniwa kuwa uko huru katika tathmini yake. Hata hivyo, nchi kadhaa zimekuwa zikipinga au kupuuza kwa maksudi taarifa hizi kutoka ngazi za juu kabisa za Umoja wa Mataifa. Matukio hayo yameweza kushuhudiwa kwa mfano katika vita vya Gaza, Urusi na Ukraine na hata mgogoro wa jirani hapa Rwanda dhidi ya DRC. Lakini hata kama mara nyingi nchi husika hupuuza matamko yanayotoka ofisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa, kauli kama hizi kutoka ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa zinafanyika kuwa kumbukumbu rejea muhimu ya madai ya vitendo vya kidhalimu vya mamlaka dhidi ya raia wao. Kwa upande wa serikali ya Tanzania bado haijajibu taarifa hiyo.